Akizungumza kwa njia ya simu, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Abdi Isango amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema siku moja kabla ya kifo cha kijana huyo kulitokea tofauti ya majibizano ya kisiasa, ambapo marehemu alikuwa mfuasi wa chama cha Chadema na alikuwa akimshawishi mama yake kuhamia chama hicho. Ndipo mama yake ambaye ni mfuasi wa CCM akakasirika na kumpiga makofi mwanaye.
Majira ya saa 11 za jioni, akiwa nyumbani kwao hapo wanakoishi na mama yake mzazi, walitokea kutofautiana kwenye mabishano ya kisiasa, kwani marehemu Twaibu alikuwa ni wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mama yake mzazi aitwaye Mariam Petro yeye ni wa Chama cha Mapinduzi. Katika ubishani ule ilifikia kipindi mama akakasirika na kumpiga makofi mtoto wake huyu marehemu Twaibu. Na baada ya tukio hilo, huyu kijana alikasirika na kutoweka pale nyumbani, na alirudi majira ya usiku na alikataa kula chakula kilichoandaliwa na mamake pale. Majira ya asubuhi alitoka nyumbani kuelekea kwenye majukumu yake ya kila siku, lakini ilipofika majira ya saa 8:30 mchana alikutwa bafuni kwake akiwa amejinyonga kwa kutumia waya mwenye rangi nyeusi, na kwenye bafu ukutani akiwa ameandika maneno ya kwamba in the life there is two options, to live akimaanisha kuishi, or to leave akimaanisha kuondoka. Na akasema I chose to leave, yani maana yake kuondoka. Na karatasi hiyo aliyokuwa ameibandika ukutani ilikuwa ni na rangi ya kijani. Na baada ya kufanyiwa uchunguzi ilibainika kweli marehemu amekufa kutokana na kukosa hewa iliyosababishwa na ule waya kufunga shingoni na kupelekea kifo chake. Mwili wa marehemu umekabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.
Mama mzazi wa marehemu amesema mtoto wake alikuwa anapenda kusoma, lakini alishindwa kumtimizia ndoto zake kutokana na kipato chake kuwa kidogo.
Kwa hiyo mwanangu, ni moja kwa moja nasema hiyo sababu ya kifo cha mwanangu. Kwa sababu gani? Siku amenieleza hayo niliyowaambia, ndio kesho yake akanywa nani, akajinyonga. Mwanangu alikuwa bado ana ndoto ya kusoma na aliniambia hivi, mama, mimi sitaki kuendelea kuona mama unateseka. Mama ni kama vile nimeshakufa, mama ni kama vile umeniua. Nikamwambia, nilimpiga kibao mwanangu kwa sababu niliona amepaniki, ili mwanangu nimshushe. Alisema mama, ni mama, siwezi kukaa kuangalia una jinsi unavyoendelea kuteseka mama yangu. Akajua matani. Mwanangu aliondoka, mimi nilishuka na hasira niingia ndani. Kwa kwanza akaniambia nijiunge na chama cha Chadema. Nilikataa, nikasema hapana, siwezi kujiunga na Chadema mimi. Mimi na uzalendo na nchi yangu. Akasema CCM inakusaidia nini mama, na wakati umenyimwa hela yako mama? Nikasema mwanangu, sio CCM imeninyima, hata kama kweli na wadai baba. Bado nafuatilia mwanangu, usikate tamaa, mimi mama yako nitakusomesha. Mwita mdogo wake ambaye ni Abu. Nikamwambia Abu, niitie mwanangu niongee naye. Asije akawa amepaniki moja kwa moja. Akaniambia mama, kaka ameshalala. Saa 8 mchana napigiwa simu na jirani. Maria, muomba ruhusa uje nyumbani, kuna tatizo. Nafika nyumbani nikakuta watu wamejaa nyumbani kwangu. Majirani walinipokea haraka haraka. Sasa kuangalia na watoto wanne. Mbona mwingine simuoni? Nikaanza kuuliza watoto wangu nawaona hapa watatu. Twaibu yuko wapi? Kuna nini? Mamangu amefariki. Naona gari la polisi, kuna mtoto wangu ambaye ni wa mwisho ambaye ni Abu. Ni kaka yangu ambaye ni Saidi. Nikauliza gari la polisi limebeba nini? Mbona nimewasha taa naenda mochwari? Nilipata nguvu za kukimbia kweli, nikakuta mwanangu. Mwanangu amepoteza maisha. Jamani, mwanangu amepoteza maisha, nimeshindwa kumuokoa mwanangu. Nimekuwa mwanamke mjinga. Kote nikofikia mimi, nikopitia kote mwanangu.
Kaambia haina shida. Kweli mimi nimekuja huku kwa ajili yake yeye. Ilikuwa inyonga. Nyumbani siku hiyo alikuwa amezungumzia masuala ya madai ya mama.
Basi akaingia ndani mwake, mimi nikaingia ndani, ndio tulikuwa tumeonana na mama. Tukaongea mpaka saa 7, mimi nikaenda kulala saa 7 asubuhi. Mama akawa ameenda kazini, niliamka na uchovu sana. Nimeamka saa 3. Kwa saa 3 nikamkuta mdogo wangu ameshafanya usafi wote, amemaliza kasoro uwanja. Na uwanja huwa anafagia yeye, nikabidi nikamsemesha, nikamwambia Twaibu vipi, amelala ndani mwake. Akamwambia dada, nahisi uchovu. Maana sio kawaida yako. Ukiamka asubuhi lazima ufagie uwanja udeki chooni. Mdogo wangu akaamka. Alishindwa kufagia uwanja, akaingia ndani akapanga viti kama kawaida. Alipochukua simu ajifanya anaangalia kalenda mdogo wangu. Akaniambia mwezi una siku 30 tu. Kumbe mdogo wangu alikuwa anafuta picha zake zote kwenye simu yangu. Baadaye akanirudishia simu, sikutaka kujali kuna nini. Ee Mungu nipe moyo subira. Basi.
Mmoja kati ya majirani amesema marehemu alikuwa mtu mwema, namna alivyomjua na aliishi vizuri na watu.
Nimekaa na Sande miaka 8. Ulikuwa unaenda mwaka wa 8 najuana na Sande. Alikuwa kijana mchangamfu. Alikuwa kijana mwenye upendo sana. Alikuwa ni zaidi ya undugu.
Kutoka Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.